Mnakaya TV. Muda sio mrefu mchezo kati ya AZAM FC na SINGIDA FOUNTAIN GATE umeweza kumalizika. Mchezo huo ulikuwa ni kutafuta nafasi ya tatu au mshindi wa tatu katika mashindano ya Ngao ya Jamii yaliyofanyika jijini TANGA katika dimba la Mkwakwani. AZAM FC ameweza kushinda magoli 2-0 dhidi ya SINGIDA FOUNTAIN GATE. Magoli hayo yameweza kufungwa dakika ya kwanza na Prince Dube na pia dakika ya 42 na Abdul Sopu. Mchezo huo uliweza kuanza muda wa saa 9 kamili alasiri katika dimba la Mkwakwani jijini TANGA na kuweza kumalizika muda sio mrefu. Hii ni Ngao ya Jamii na AZAM FC amekuwa nafasi ya tatu ya mashindano hayo. Ikumbukwe pia majira ya saa 1 siku ya leo jioni hii itahusisha fainali yenyewe ambayo itahusisha Yanga na Simba katika dimba la Mkwakwani jijini TANGA. Pia ngao hiyo ya jamii na siku leo ndio kilele chake, ambapo siku tarehe 15 mwezi wa 8 2023 NBC Premier League itaweza kufunguliwa au itaweza kuanza kwa baadhi ya mechi. Naam, mchezo huu wa AZAM FC na SINGIDA FOUNTAIN GATE ulikuwa mchezo wa vuta ni kuvuta, ingali dakika ya kwanza tu ya mapema AZAM FC waliweza kujipatia bao kupitia kwa Prince Dube. Bao hilo liliweza kudumu mpaka dakika ya 42 ambapo Abdul Sopu aliweza kuipatia bao AZAM FC bao la pili. Naam, kipindi cha pili kiliweza kuwa cha vuta ni kuvute, mashambulizi ya hapa na pale, lakini lango la timu yote ilikuguswa na mchezo uliweza kumalizika kwa mabao 2-0 katika dimba la Mkwakwani jijini TANGA. Ni mchezo ambao ulikuwa unadhaniwa na pia ulikuwa unasemekana na pia watu wadau wa soka na mashabiki kwa ujumla waliweza kutoa maoni yao kuhusu mvutano, na pia umeweza kumalizika muda sio mrefu kwa AZAM FC kupata magoli 2-0. Naam. Je, mchezo unaofuata fainali nani ataibuka kidedea katika dimba la Mkwakwani jijini TANGA? Ni Yanga. Karibu Mnakaya TV.